Jina yangu ni Benson Maweo, Commissioner of Police. I'm standing in for my supervisor, the Regional Police Commander, Mr. Issa Mohammed, who is our commander Nairobi Region. Ushirikiano wa watu Credit Financiers pamoja na Reagan Investigators ni ile hali ya kuhakikisha kwamba tuko na ile tunaitanga multi-agency networking, ya kwamba in fighting crime we are also embracing other players to fight crime. That's the reason ambao tumelete watu ya kwetu na ambao ni credit financiers na Reagan na ambao ni investigators. Actually, ile naweza sema ni ya kwamba because of discipline na good leadership waendelee kufanya namna hiyo. Hii police station na ambao ni Obama itakuwa tunaichukua kama benchmarking to the other stations around Nairobi region, na ambao naweza sema kwamba it is just like a center of excellence. Wamefanya kazi mzuri sana na ambao imelete sifa nzuri kwa the National Police Service. Okay, wakati nimefika hapa, ile sifa ambayo nimesikia the OCS pamoja na the OCPD na officers ambao wako wakipiminiwa ni ya kwamba wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba this area is very secure. Hata iko askari bwana sikia akiitwa ambulance, is it? Ambulance. Akiitwa hata kama ni saa 9 ya usiku, yeye ajali, anatoka haraka haraka, anakimbia. Kazi yake ni kwenda kuokoa, kwenda kuitika waamini Wanjiku. So that is the kind of police officers tunataka, and this is the kind of police station ambayo tunataka. Polisi ambao iko na command nzuri, discipline iko sawa sawa, na ambao wana embrace what we are calling citizen centered policing. Kwa members of public Wanjiku, hakika, wakati wana support police officers, kumaanisha kwamba wanahakikisha kwamba their security is guaranteed. Kwa hiyo waendelee kushirikiana na polisi kuhakikisha kwamba wana fight crime na wana fight complaints zote ziende chini. Hiyo ndio mwito yetu.
My name is Gunars Bidins. I'm from Reagan Security and Investigations. And today we are here in Obama Police Station in Kayole, Nairobi, and appreciating the good work, the support given to our company in a fraud investigation and in fraud, tackling the fraud. So we are in Reagan Security and Investigations. We are working in the name of our main customer, Watu Credit, and Obama Police Station officers. They gave a significant support on tackling the fraud that is going on on Watu Simu product, Watu Simu phone. Totally, Obama Police Station police officers, they have, for the last past 1 year, they have done 249 arrests of fraudulent actors. 33 cases have been successfully prosecuted already. 13 are still in process, and hundreds of phones have been recovered. So yeah, it's not only in this area something like this fraud is happening. It's happening everywhere. That's why I'm calling for similar support from other police stations, from sub-counties, county commander office, not only in Nairobi, also other areas, other regions in Kenya. My name is Gunars Bidins, Reagan Security and Investigations.
Kwa majina naitwa Hilary Irungu. Nimetoka kampuni inaitwa Watu Credit. And the reason as why tumeamua kupay Obama Police Station a visit is because of the job yenye amekuwa akitusaidia kwa ground. Because remember, we as a financing company, hatuna mandate ya kuweza kuprosecute ambao wanaweza kuiba zile simu Baada ya kuzifinance, so lazima tuweze kushirikiana na vitengo za serikali ndio tukaweza kupata like usaidizi ya kuprosecute, ya kufuatilia cases na vitu kama vile. So kulingana na data yetu, zile simu tumeweza kupoteza, tunaweza sema over 75% zimekuwa recovered thanks to the Obama Police Station. Without support yao, hatungeweza kurecover zile simu. Na ndio maana tukasema lazima tufanye hii event ndio tuweze pia kujulisha, tuweze kuwapongeza publicly kwa kazi nzuri ambayo wanaweza kuifanya. So kwa customers wetu ningependa kuassure ya kwamba tumepartner na agency mingi, including sasa tunafanya na organization nyingine ambayo inaweza kutusupport, na pia tumeshirikiana na serikali, so wa feel very safe wakichukua financing na sisi, because in the event ya simu imeibiwa ama pikipiki imeibiwa, kwa sababu bado tunaweza kufinance zile mapikipiki, tuko na mikakati tumeweka to ensure hata mtu akiweza kunyakua ile simu ama aweze kunyakua ile pikipiki, tuko na mikakati ya kuweza kuifuatilia. I think ile challenge tumekuwa nayo kubwa kama kampuni ilikuwa ni kuweza kuprosecute, because unapata kumekuwa na wezi wengi sana wanaiba simu hapa Nairobi, wanazipeleka kama Burundi. So kama wa recent recovery, watu walipatikana, simu zilipatikana zinapelekwa wapi? Burundi. Na were it not for the support ya Obama Police Station, hata huko hatungeweza kuweza kupata, kuweza kushika wale wezi. And something else ningependa kumention, despite the fact that kuna watu tunaita hackers na kuna watu tunaita cartels, ningependa kusema like without that Obama Police Station hata wa cartel hatuwezi kuwafikia kwa sababu wako na mizizi hapa Kenya na outside Kenya. Tumeweza kuarrest watu over 200, like over 200 different cases, not kesi moja. Kesi moja inaweza kuwa iko na watu 10, lakini naongelea kesi over 200 tofauti, na hiyo ni kupitia police station moja. Hatujaongeza bado hizo police station zingine which bado tuendelea kufanya nao kazi na wanaendelea bado kutusaidia.